Tutahakikisha tutakuwa tayari kutoa maisha yetu sisi viongozi ili taifa hili liendelee kubaki kuwa salama. Lazima nikiri kwamba nimefarijika sana. Nimefarijika kuwaona vijana wa leo wakisimama wakasema kwamba taifa hili halitakuwa na maandamano kwa sababu tumechagua maendeleo. Nawapongeza sana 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 sana, na kamwe msirudi nyuma. Na ninyi wana Dar es Salaam, kataeni na msikubali kamwe kujiunga na vikundi ambavyo vimedhamiria kuhakikisha kwamba ninyi hampumui. Msikubali hata kidogo. Kama wanataka wao kuandamana, waambie wachukue familia zao waandamane wao na familia zao, ili mkuu wa mkoa na timu yake wafanye kazi vizuri dhidi yao. Nadhani nimeeleweka vizuri. Katika historia ya taifa letu hajapata kutokea rais wa aina hii ambaye amesema wafanyabiashara nendeni mkafanye biashara huru. Hayupo rais wa namna hiyo zaidi ya Dr. Samia. Leo hii hata kulipa kodi tunazungumza, wakati yako mataifa ambayo ukikwepa kodi adhabu yake ni kubwa kweli kweli. Lakini Tanzania tumeamua kuchagua kuzungumza. Tunakaa meza moja. Rais huyu hajapata kutokea. Nataka niwaambie wazi kabisa Watanzania,